Nimefanya miongoni mwa sajili bora na muhimu sana. Ni maneno ya FADLU DAVIS ambaye anasema msimu huu tuna malengo makubwa zaidi. Tumetengeneza kitu tofauti. Kocha mkuu wa Simba Sport Club FADLU DAVIS ameeleza matumaini yake makubwa kuelekea msimu ujao, akisisitiza kuwa maandalizi ya timu yake yameimarika zaidi, hasa kwa kuzingatia mahitaji ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa mujibu wa FADLU DAVIS anasema msimu uliopita tulikuwa na kikosi kipana kwenye ligi kuu, lakini si kwenye michuano ya kombe la shirikisho ambako hatukuwa na ubora wa kutosha. Lakini msimu huu tumechukua hatua nyingine, tunakwenda kushiriki ligi ya mabingwa ambayo inahitaji kikosi kikubwa chenye ushindani wa kweli, alisema FADLU DAVIS. Akizungumzia maandalizi ya awali ya timu yake, FADLU DAVIS amesema kutakuwa na mabadiliko kidogo katika kambi ya timu. Tutatoka Ismaili na kwenda Cairo kwa ajili ya mechi za kirafiki. Nina hakika kwamba ifikapo mwisho wa hii kambi tutakuwa tumeshajenga kitu chetu bora na cha kipekee. Namna tutakavyocheza msimu ujao na namna ya kukabiliana na changamoto zitakazo kuja, aliongea FADLU DAVIS. Kuhusu usajili, Davis alionekana kuridhishwa na hatua ambazo uongozi umechukua hadi sasa. FADLU DAVIS aliweza kufunguka kudai kwamba nafikiri tumekuwa na dirisha zuri sana hadi sasa. Nimefanya usajili muhimu na bora na nina imani kubwa kwamba tutaweza kufanya vizuri zaidi msimu huu, alisema FADLU DAVIS. Kocha huyo pia hakusita kutoa maoni yake kuhusu mafanikio ya timu ya taifa la Tanzania kwenye michuano ya CHAN. Kuhusu CHAN, Fadlu anasema hata mimi nahitaji Tanzania ifanye vizuri. Naipongeza timu kwa walichokifanikisha kwenye mechi za mwanzo. Nina imani wanaweza kufika fainali na kuiwezesha nchi kujivunia, alihitimisha kocha FADLU DAVIS wakati akifanya mahojiano. Ndipo ambapo amefunguka kuhusiana na kikosi chake cha Simba Sport Club ambacho kipo Misri mpaka sasa na timu ya taifa Tanzania.